Hello everybody, welcome again to another episode of Unmasked.
The Unmasked.
The Unmasked.
Mask Podcast.
Yeah, the Unmasked Podcast. Mimi ni Violet Akinyi.
Linda.
Kelvin Chesum ndani ya building, eh?
Margaret Naishorua kwenye eneo.
Zuriel Midamu.
Ya, tutakuwa tumekuletea tena topic ingine moto moto moto. Tutaongea hapa na pia wewe unaweza changia hapo kwa YouTube channel ama kwa social handles zetu zote. Utatupia maoni yako, what do you think about the topic? The topic ikiwa the pressure of being successful at your 20s. Being successful at your young age. My team here tutakuwa tuna discuss about the topic, then you'll also tell us what you think about it. Ama ni aje Chesum?
Exactly.
Kama leo topic yetu ya the pressure of making in your 20s. Like unaonelea aje kama wewe viewer wetu, like unaona aje, is it good, is it bad, or kulingana na wewe unaitake aje? So but Chesum, can you give that us at least something about this?
Okay. Unajua, before nianze, I have a question.
Ehe.
Wale millennials mko hapo nje and the other generations. The pressure of getting making it when you are like uko kwa your 20s, is it ilikuanga ama ndo imeanza? Because there is a tendency unapata ya kwamba Gen Z unapata wao ndo like wanataka wakue like wa make sure kwamba mtu akiwa 24, akiwa 25 ni millionaire. Like akiona like msee hapo nje anashika benzi yake pia like kuna hiyo pressure. So is it ilikuanga ama ndo imeanza? Unaona?
Unajua mimi Chesum, what I think about this, it's kind of peer pressure. Like sometimes pia ni wazazi wetu wanafanyanga hizi pressure zinakuja. Unajua mzazi ana expectingi ukimalizanga fourth year ukiwa pale campus ama ukiwa college, wewe unafaa kuna uko na do.
Automatic na kazi.
Na wengine hata si tukimaliza fourth year, kwanza unasikianga ukiuliza most of the comrades, unasikia mzazi aliacha kumtumia do akiwa wapi? Third year. Like it's just giving you a lot of pressure, nafaa kuwa na do yangu. And you don't have any source kwenye unaenda kupata hii pesa, ujui unaenda kuuliza nani atakupea hii pesa. Like inakufanya at a point you get into vitu zingine zenye hata wewe mwenyewe hukutaka kuingilia, lakini because you need this money and your parent ana expect wewe ukuwe na hiyo do, inakufanya unafanya tu vitu zingine za
Hiyo pressure tu inakuja tu from nowhere, unataka umake it.
Ngoja kidogo niulize swali. What if unajua watu hawafanani, wametoka different families. Kuna wale wanaprovidiwa everything. Do you think atakuwa na hiyo pressure kweli ya kutaka kutafuta hiyo pesa? Juu already pale hivyo kama kole kwa mfano, unakuta kuna ule rich kid hajaijua shida, of which mi ningeulizwa hii pressure ya kutafuta hiyo pesa ni umaskini. Mi ndasema ni umaskini na hiyo hali ya kutaka kujua kupata ile hamu ya pesa. Unakuta mtu akiwa dhadia atumiwi pesa na mzazi, na je yule mwenye ako college amelelewa life ya rich kid, do you expect aende a hustle atafute ati dhadia huo pesa?
Kuna sasa okay Margaret, kuna zile inasemwanga generational wealth. Alafu sasa kuna sisi wengine.
Sisi wengine ni kina nani?
Others.
Sasa sisi wengine wenye connection uko nayo ni Mungu tu.
Hata sema others.
Hakuna connection yote uko nayo. Unajua kuna mtu mwenye ako college ama ako campus, lakini anajua nikimaliza hivi fourth year niko na uncle pahali, niko na job already, niko na babangu ako na company nita inherit, niko na mamangu ako na sijui nini nini, nitafanya nini, nita inherit.
Connection.
Wenye walianza kuseviwa pesa kwa account wakiwa watoto, unajua.
Watoto.
Alafu sasa kuna wewe mwenyewe hauna otherwise.
Ngoja kidogo Vayo. Kitu fani ni utakuta kuna hao wenye hawana chochote lakini still bado anaprovidiwa na mzazi. How about that kweli, unaonaje hiyo?
Parents are different, Margaret. Parents are very, very, very different. Wazazi hawafanani. Kuna wale wazazi wanaelewa by the way.
Ehe.
They understand kazi si like si kumaliza shule unafaa kupata kazi. Na si eti umesoma you have papers unafaa kukuwa na kazi. They really understand. Alafu kuna wale wanajua kwanza, wanajuanga ukiwaambia unapata hii do ya HELB, hiyo ni malipo unalipwa kufanya nini? Kusoma.
Unafaa ukimaliza shule unafaa kulipwa more. So unafaa kule, they don't understand that you have to hustle, you have to look for these jobs, you have to do what. No. Umemaliza shule. Me, I have an example. There's someone I know. The pressure yenye mzazi anakuambia hadi ulipie the siblings fee sababu wewe umemaliza shule. They don't even want to know kama uko na do, uko na job, uko na nini. Lipia watoto. Si mimi nimekufunza umemaliza shule. Haya, funza watoto wenu
Exactly,
And do you think
sasa.
by the way.
is that fair kweli? Kwa sababu nitatoa wapi kama sina, nitatoa wapi shwali?
Ndo kwa maana
Unaona aje Naishora?
Nitatoa wapi shwali sasa?
amekuambia si parents wote ni the same.
Sikia. Yeah, ndio hiyo.
Alafu I think
Lakini hakuna vile naweza enda ni convince huyo mzazi aache kunipa pressure. At least niache.
unajua mzazi like wako na ile akili ya Violet amemaliza shule. So after hapo ni PNP. Unasikia? Anaandika kazi. Na after hapo wale wadogo wake wasome kwa mkono yake wote.
Wewe ndio unafaa kukata for them.
Wana
Unasikia?
Hiyo nayo
That's why unapata like in fact most of the youths, si ndio? Hawa like wako hiyo 20s wanajaribu ku make ends meet because one ni pressure from the family.
From the family, yeah.
Unasikia? That's why unapata like kuna hao mashia boys wengi wana crashiwa down na ma DCI because ile pressure ya nyumbani. Unasikia? Juu anasema sasa ako na papers, si ndio? Huko nyumbani akukaliki. Ukienda nyumbani wanakuona sasa it seems umefail kwa maisha.
Wewe ni mzigo tena.
Yeah, like wewe ni mzigo.
So it means, so you mean that lazima tu pressure ndio ufanikiwe ni kwa mzazi na si lazima
No,
Si hata si
pressure ya friends.
no.
wengine, si hata kwa wazazi.
Ehe.
Okay, kuna unaona more so men. Okay, for us ladies, ukimaliza shule kukaa kwenu for some period kama bado una do. For us ladies haikuangi ni kitu ingine mzito, lakini kwa mwanaume amemaliza shule alafu ako nyumbani hana kazi, eti
Mwanaume.
wana expect much.
anaomba mzazi credit, anaomba nini, inakuanga ngumu kwao. Anaona mamangu amenifunza, hata mimi sana nafaa kufanya nini, kutafuta kitu ni nimpe.
Nitafutia. Msaidie.
Alafu ameenda hata maybe ameenda tao, unajua watu wakimalizanga shule wataki kukaa nyumbani.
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 Ameenda tao, amejaribu amejaribu, afanye nini, aoni hands zikimeet, inafanya anafanya anaingia tu kwa like business zingine zenye hazifai just to make the mother proud. Ulinifunza lakini au waste pesa yako, at least I'm giving you something. Na wazazi wataki kujua hiyo imetoka wapi by the way, bora unatuma do, they are okay.
Hiyo iko sawa, si ndio?
Leje, kwa mfano unajua saizi kwa mfano like sio kila mtu make na 20s na ule mwenye anaenda kumake na 30s je?
Aya, before to
'Cause utakuta kuna ule mwenye hata hii 20s yake atajaribu awezavyo lakini hatafanikiwa. So mtu kama utamuita aje ama utamfanyaje?
like ndio nasema aje, in fact hata before tuingie hapo, before tuingie that year like to make with your past 20s, unasikia?
Yeah.
Acha tusikie Zuri anasema aje concerning this, concerning the pressure of making it in your early 20s.
Very tupe maoni.
Sasa hebu unasema namna gani?
Ngoja nikwambie. Nasema ati hiyo, I think hiyo ni responsibility ya mzazi. Hiyo sio responsibility yangu.
Exactly.
Hata mimi mwenyewe niko na hizi nini personal things zangu zenye mimi nafaa nikete. I wouldn't say that I'll be paying my younger brother. Na hiyo I'm not in that position.
Okay, sasa unaona for you, you think that for yourself, si ndio? That is the way wewe unafikiria mimi sifai hiyo ni responsibility ya nani? Ya mzazi. Mzazi naye anasema mimi nimekufunza. Unafaa kufunza nani? Watoto wenu.
Na
Wenzako.
Sasa mimi ndio nataka.
ukinisomesha, ulikuwa unanisomesha ndo nisomesha watoto wetu ama ulikuwa unanisomesha ndo nikuwe better person in my life?
And that reasoning inafanya most of Gen Zs by the way, unapata mtu ako Nairobi lakini hakuna mzazi anaongea naye au asikilizani na wazazi hata relative, sababu ya pressure.
Hivyo by the way.
Unataka kuniambia fanya hii, fanyia familia hii, yet I also have my own life I need to work on.
Because tulikusomesha exactly to build.
Like wazazi, some of the parents, not all, make like hii kutusomesha ni kama ni deni like tunafaa kurudisha after
Unamrudishia.
Na ngoja kidogo.
tumefanya nini, tumemaliza kusoma.
Na je, I'm really sorry to say so. Kama nasema ni deni, na kwa mfano umeinvest 5 billion kwa ule mwanafunzi, bahati mbaya amepass, what will you say as a parent?
Si amepass, hayuko.
That is no, that is
Sasa
Hiyo tu imeisha.
Ni kama tu bebe mayai ianguke, there's
Because
Ni kama
nothing you can do
so inafaa
accident.
about it.
mzazi asikutegemee, ushughulikie wengine.
But most of the parents, they won't understand that. They won't understand that.
Yani ni kama by educating you ni deni.
Ni deni, so and you must pay.
Hiyo sio deni, that's
Hapana, hiyo sio deni.
According to them,
Hiyo ni responsibility yake.
According to them ni deni unafaa kulipa.
ni hivyo, ni hivyo. So like nakusomesha, so after hapo pia wewe fanya hii.
hebu
Usipofanya hivyo mnakosana.
Sasa saizi nisomeshe mtoto wangu tena tini yeye nitategemea.
That is it.
And even ukienda in African homes, ukipata kuna yule mtoto alisomeshwa, yes, na wazazi, akakuwa successful, ako na wealth, lakini akuwe asaidii mzazi, asaidii mamake.
What have I been doing since? Oh.
You'll get the mother akiambia watu, "Mimi nimesomesha mtoto lakini ifanyi nini, anisaidii."
Na ameniacha. Anisaidii.
Anaangalia tu bibi yake na watoto wake.
Hiyo ni culture mbaya.
Like inakaa ni kama ni deni alikupea, you are supposed to do what? Kurudisha. Like they don't make it sound like ni responsibility yao kufanya nini, kutusomesha.
Eh, lakini hiyo ni mbaya. Hiyo culture ni mbaya.
It's very hard, it's very hard.
Kwangu ni mbaya.
Inafanya watu wana
Alafu wacha niulize swali, like saizi ati unategemewa ati in your 20s, yes, umemake, do you think utaweza kumanage all the wealth, all the resources with your 20s? Ama unaweza kwa mfano mi nasema, for example, umetafuta, unadhani mtu utaweza kufanya yani like kujikeep na hiyo wealth that tuseme, yes, nitajenga nyumba, yes, nitanunua gari, yes, ni obvious kuoa uwezi. Do you think unaweza save hizo vitu for future?
It is very possible. It is very possible.
As umenini for 20s.
There are
It is very
Na
lots of
possible.
hii raha ya Gen Z, do you think that utaweza kusave?
people You can. You can.
It is very possible. It is very possible. That's why nakwambia kuna watu ambao like wana make in their early 20s, kuna watu ambao wana make in late 60s.
Hata few huko watu.
Ah, huko, si ndio?
Ngoja kidogo.
But the difference is just time. That's why
Hawa 30 hapana, siwezi sema wa 30, wachana na 30, that is a different years, kwa sababu huyo tayari mind imeanza kupanuka. Mtu wa 20s, do you think Adama ni kuwaste resources?
Kuna baadhi, wacha nikuambie, kuna watu wako 20 years but very mature in mind. They have really plans
For example.
But few.
mzuri mzuri inashinda hadi mtu ako 50.
But few.
Exactly.
Na vitu zenye amefanya in life in that period yenye amekuwa na do ni vitu zingine kubwa kubwa yenye hata mtu mwenye ameishi 50 years
Hakuna kitu atafanya.
Haiwezi
hajafanya.
Hai, but few.
Inategemea.
Yes, si few.
Few.
Wako wengi, wako wengi, unasikia?
There are people who are really bright.
Saa hiyo unajua, saa hiyo hata kama ako bright, but utakuta tu lazima kuna vitu ufanye, kwa sababu raha, kitu ya kwanza, ye ni 20s, 20s savings itakuwa ni noma, cause saa yote ni party nini ni. Do you think saa ngapi ataanza ku
Okay, let me answer you that. Unaona, let's say I'm in my 20s, si ndio?
Yeah.
Right now I'm not prepared for any big money because I don't know where I'm going to get it. Alafu I just walk out there, mtu anintroduce kwa business. Nowadays kuna businesses mingi mingi.
Yeah. Ideas, yeah.
Hadi kama ni hizo za scam hizo zinaleta do ingine like huwezi hata ifikiria. Alafu mi niende tu nifanye hiyo biashara for some short period, nipate hiyo do when I wasn't even expecting I'm going to get this money. I have no plan for this money. Ndo inaingilia hiyo because I don't know what I'm going to do with this money. I have it, mi mwenyewe nashtuka niko na hii do, so itabidi nafanya tu kitu imepop kwa akili. Alafu when you plan kama you already have the money, you can never make good plans.
But another thing, ka ukijua like pesa ya nini ya scam, hiyo kitu ya kwanza isaidiangi.
And no, let me tell you, no.
Hiyo kitu ya kwanza isaidiangi.
Let me tell you, if you can make money, make money.
Hiyo nayo hata biashara, hiyo haiwezi.
No one is making a good money.
Hiyo nayo haiwezi.
Make money. Don't check kama ni scam ama ni nini.
Sasa wewe unangoja kuunda clean money hadi saa ngapi?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wait to make clean money basi.
Unaona pesa mingi ya scammers, my friend, hakunanga mahali inaenda, ni sherehe tu. So you want to tell me
Mimi nimeona watu wamejenga manyumba, wamenunua lands na hiyo pesa ya scam.
ni kwa sababu hao ukijaribu kuchunguza miaka imeenda, lakini 20s 20s
No, Kenya sahii, hii country yetu,
Sikia nikwambie.
Inabidi tu
waiting to make that clean money imekuwa shida. That's why most of the Gen Zs tunaenda the other way. Sababu if you will wait for this clean money, hakuna
Lakini wanaenda the other way, lakini wajisaidii,
haitai kuja.
siku itakufikia.
lakini wanaenda the other way, lakini wasaidii. Shida ni
Lakini inasaidia watu wengi, imesaidia.
Unaona, ona.
Legal money is never
Exactly. Unaona aje? Unaona kusema mambo na ati scam nini nini. Si lazima ukuwe scammer ndio ukuwe successful in your 20s. Unasikia? You can start doing businesses. Unajua kuna mtu tu anamaliza form 4 na anafanya jambo na anaomoka, si ndio?
At least biashara ni
That is it.
Exactly.
better, biashara ni different, it's better.
Unasikia? Alafu pia it's about masherehe, si ndio? Hata nikiomoka saizi, unasikia? Kama kwa akili yangu ilikuwa sherehe, nitaenda sherehe. Hata nikiomoka at 60s, kama ni sherehe pia nitaenda hiyo sherehe at 60s.
Exactly.
Unasikia?
60 saa hiyo
Nalingana na prioritize.
Unaona, it's about priorities. Unaona? It's about priorities. Alafu pia these ati the scammers, don't, not even the scammers, like hiyo tu hizo biz, ndio?
illegal. Eh.
Kuna watu wamekuwa successful.
Exactly.
Unasikia? Kuna watu wamekuwa successful from those things.
Wengi sana.
Unaona?
But ukichunguza ni from
So
Ni wengi, si hata kuchunguza, si 30s, 20s kwanza nowadays.
30s. 20s ni
20s tu hao wenye wamekuwa successful.
Wako wengi. Hivyo.
Ni hiyo tu.
Unasikia? In fact hata like the Gen Zs hapa nje. Unasikia? Ni hizo tu and they are very successful in life. In fact wamejenga nyumbani, wamefanya nini, but they are very successful. The thing is, don't worry about the source of money.
Get the money, do what is supposed to do.
Get kwanza the money, si ndio? Exactly. Kama ni dirty, osha.
If it's dirty, ioshe.
Unasikia? Si ndio?
Don't wait to get clean money.
Sasa na mshahara ya 30,000 utajenga nyumba gani?
Jamani, unajenga wapi?
Hauwezi. Unaona?
Una invest ni
Na hiyo 30,000 hamjatoa bado tax.
jamani, it's very hard. Eti usingoje tu umekaa tu hapo eti unangojanga ulipwe alafu ndo ufanye mashughuli zako.
But
My dear, you'll wait.
kangoja.
But I think the pressure, I like isitufanye tukue chizi in this world ati tutafute money illegally. Nasikia?
Pressure pia ni poa.
Kila mtu anakimbia race yake, unaona? In as much as uko kwa hiyo pressure, unaona? Make sure kwamba una run your own race despite the pressure, si ndio? Msikilizaji, we are going for a short break. We'll be back in a few. Stay tuned. Welcome back guys, the Unmasked Podcast iko hapa kukuletea the engaging content, topics motomoto ndani ya Unmasked Podcast, na tuko tu tunaendelea tunasema kwamba the pressure of making it in your early 20s, na tumezungumza mazungumzo waziwazi, your viewers tumewapatia hiyo muda, mtupatie your views, lakini kwa sasa tunarudi for the second part na tunasema kwamba whether make it in your 20s ama utulie kwanza. So nataka nimpatie Linda atupatie wazo lake.
Mi naona hiyo pressure ya kumake it in your 20s bado tu iko sawa. Juu ukisema tu ati kwanza ukipata ile pressure from your friends, your peers, itakuwa tu poa juu utaona best yako maybe weekend alikuwa place fulani, place fulani. Si pia utang'ang'ana upate hiyo do. But sasa ukiona wewe ukikuwa tu hapo like unasema itajipa baadaye, utashinda umengoja na unapata inakupatia pia frustrations mingi kwa akili yako.
I have a question.
Eh?
Assuming that you have no any other mean ya kupata hiyo pesa, unasema like ukiona Violet ako ameenda majuu, ameenda coast, uko summer tides, uko na hiyo pesa, ndio?
Eh.
Assuming that sasa hauna mahali ya kupata hiyo pesa, utafanya aje ndio upate hiyo pesa?
Mi nita struggle tu hadi vile nitaipata.
I need now the struggle.
That's
hiyo
I need the struggle.
struggling. That's struggling.
I need the struggle now.
Hiyo struggle.
Yeah. One, una struggle aje?
Wacha nimsaidie kujibu. Mimi
Anajibu kwanza the struggle, the struggle. Maybe you have your own struggle. I'll come back to you.
The struggles are not the same.
But the struggle, your struggle kwanza. So umesema uta struggle. No, one.
Mi nafanya tu hata hizo business za wash wash.
Wash wash, eh?
Thank you.
Sitambui.
Thank you, thank you, thank you so much. Number two,
Number 2.
unaweza tafuta mbaba, eh?
Mbaba.
Ako facilitate.
Si ndio? Kwani?
Bora inaleta do.
Bora inaleta.
So unaona, without thinking about the consequences of doing so.
Hakuna kitu haina consequences.
Hakuna kitu haina consequences.
No, okay.
Hakuna kitu haina consequences.
Those, okay, everything has the consequences, but those brutal ones.
At long last we'll all die.
Unajua,
I'll die but rich.
but okay, die young but rich.
I'll die rich.
Is that your case?
Very true.
End goal ni kichele.
So nyinyi ni wale watu wa kusema ati heri maisha mafupi
Sasa
Lakini matamu.
matamu kuliko marefu fupi.
Okay.
Umeteseka, umeteseka miaka yako,
unateseka.
Hapana.
unateseka 70 years ukifanya nini?
Mi heri nione generation yangu.
Generation
Hakuna cha generation.
So unaweza run your generation.
Unaona,
Kwa sababu sikia, if you die young, si mali itakuliwa na watu wengine ndio watoto wako
Uone generation uteseke nayo generation.
okay.
hawezi pata anything.
Watakula lakini watajua this money was made by Vio.
Watoto wako hawezi kula. Ndio, lakini watoto wako watabaki wakiteseka.
I'll die when but rich, lakini nikikufa kuna kitu nimewaachia that they
Sasa gani unaongelea bwana?
So hata sikia, hata kama utakuwa na watoto zuri na umekufa, si umeacha watu
can survive from.
Si nimekufa.
wengine wakule? Mbona nisiishi maisha marefu
Mimi
Sasa
ndio nipate
nimekufa,
mimi nijali na mimi
pesa?
mbona
nishakufa.
Sasa
Mimi
nisumbue?
utaendelea tu kushinda
nishakufa, najali nini?
Hiyo na hapana.
umeteseka.
Hapana, kwanza ukikufa ukiwa rich hata itakusumbua.
Wewe ushakufa,
'Cause
And young.
uko na
wenye
Lakini sasa kama
gani?
wamebaki nyuma kuna venye watasurvive.
hauna kitu ndo utajua.
Sasa hata kufa mtoto bila mtoto ni maskini tupu tu.
Unajua nini?
Juu hiyo ni maskini tupu tu.
Sasa kwanza sisi Gen Zs, what we fear right now
Juu
Ni
is giving birth and losing phone too.
utaikumbukwa na nini?
Vitu zingine hapana. Giving birth, losing phone and not getting money.
Hii ni message.
Hiyo ni mbaya. So ukufa, sikia, ukikufa hata kama ni za dunia, Utakumbuka na lini semekana hii ni mbegu ya Vayo.
Vitu zingine za dunia. We are past the
Unajua,
So wewe ni
generation. Wait.
in as much
wale ukikufa usaulike.
No, kwenye tumefika right now, we really have kufikiria.
unajua,
We are past generation where kids used to be part of wealth.
yes.
Saa hii uzae wengi unakaa maskini.
Sijasema uzae wengi, hata mmoja.
No, nikiwa na do.
Sasa huyo mmoja na uwezi
Sasa huyo mmoja kama huwezi take care of,
yeah.
Sasa si wewe umesema, sikia.
mbona ulete mtu duniani ateseke?
Ateseke, aumie.
Ateseke na nakuambia hivi, umesema heri ukuishi maisha mafupi
Lakini
Lakini yenye
lakini
matamu.
raha.
matamu yenye raha, si ndio? Ndio nasema na je, uko na mtoto wako ukufe umuache, unadhani atakula hiyo mali?
Exactly. Nikiwa na pesa nimemwachia ama nimeachia.
Hakuna siku atakula peke yake, atanyang'anywa.
Okay, take it in this position. You don't have money, you don't have a job. Aya, umezaa huyo mtoto ukamwacha.
At least hiyo inaeleweka.
At least mtu anaumia.
At least hakuna at least hapo,
At least na anateseka.
Kwangu nayo inaeleweka.
hakuna at least.
Juu nikimwacha sikia,
Hao ndo watoto wanaenda kutangatanga kwa street because they don't know even where to go.
and I have a family, so ni heri niache mali ikuliwe na familia kuliko
No. Hata huko kwa family nowadays wanachukuliwa kama burden. Wewe mamako alikufa, hata hakuna kitu alichangia kwa hii family. Wanakaa ni kama strangers huko. Hujasikia stories kama hizo?
hiyo nayo inadepend na familia.
Make the family rich, alafu wazalie mtoto waachie basi.
Sasa tuko 21st century, hatuprioritize kuwa na watoto.
Exactly.
Kuna vitu za maana za kuprioritize.
Na dunia
Mtoto akikuja ni sawa,
No.
Biblia inasema
And that
lakini mtoto si priority.
tujaze dunia.
is where I'm coming in, eh? And that is where I'm coming in.
Biblia inasema tujaze
Ilisema, ngoja,
Nani?
dunia.
ilisema.
We God.
So nyinyi mnataka tu
Haisemi?
Nasema mkue.
dunia tuishie hapo na nyinyi.
Aishi, itaishia, lakini itaishia ikiwa rich.
Eh.
Okay.
Kama kuna watu kama mimi wengi hivi, itaishia ikiwa rich.
Hebu niambie, I have a question. I have a question. If that is the case, that die young but rich, give me at least two people when you wame die young and rich na they left a legacy.
So far hata kuna watu wanadai.
And I will give and at the same rate, at
They're just getting rich and old. They're just getting rich and old. They are not even dying.
Acha nikwambie, lakini si ukikuwa na hiyo pesa si utaweza maintain your lifestyle ama?
the same rate.
Sasa
From the conversation unasema better die, si ndio?
about kifo, maisha mafupi, bila mtoto,
Okay,
Because thinking otherwise, eh?
mtoto.
this is what I'm trying to say. If death comes, let that death, hiyo kifo, nikufe lakini niko na pesa.
For example.
Lakini if I have life to live, I'll still live that life with money. If I have to do any kind of job, provided I like kazi yenye mimi nitapenda, sababu zangu zenye napenda, hata kama ni wash wash, si zako zenye unafanya nini unapenda, zangu zenye nitapenda na nafanya na zinaniletea kakitu, I'll do.
I have a question. Have you ever heard of ladies who have been killed because of wanting to live a luxurious life?
Okay, okay,
Yes, wako kuna wale
Sawa,
Yeah, but
that ngoja, let me tell
sana.
but
you.
for ladies, is it a yes or no?
wameacha mtoto nyuma.
Leave alone the children, yeah? Is it a yes or no? Si ndio?
Yes, but this is the ngoja, this is the reason. Most of these ladies, they are being killed wanting to get another person's money.
Good example.
Kama okay, let's use mostly wanakuanga ni wababa wenye washa make pesa. Mimi siwezi kuja nichukue tu do zako hivyo then nikose kufanya kitu yenye unafanya. That is the consequences zenye tulisema nini zinakuja. And if you have to do that kind of a job, if you're ready to get that money, get ready for the consequences.
Mkizaa watoto mwanze kulia hapa, serikali wasaidie kulea.
Jamani.
Mtoto mmoja unalilia serikali na wewe ikusaidie.
Wewe si umeprioritize kuzaa watoto ama ulikuwa unasema nini?
Mi sijasema wengi, mi nimesema mtoto.
Huyo mmoja, hata huyo mmoja mzee tu
Hiyo moja.
Sasa ushinde kusema serikali saidia.
kama uko na pesa.
Hakuna venye tu brokies mtaenda kuzaa watoto. Hiyo ni unaona kuishi maisha ngumu ya dunia.
Exactly. That is ni kuwa you are being stupid. Kwanza nyinyi ndo mnafelisha country.
Ngoja, So unasema tulia, tulia, tulia.
Nyinyi ndo mnangoja. Nyinyi ndo mnaongeza watu
Mtoto kaa uko na
Order,
Unasema
pesa.
wenye no.
order, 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 Mshoro, order, order, order.
ngoja kidogo Jesu. Umesema we will be yani just being stupid kwa sababu so we were stupid wazazi wetu wakituzaliwa.
One person at a time. No.
Watu generation ya wazazi is
Sisi intelligent.
Order,
totally different
Iko
order,
from kwenye
different
order,
tuko sahi.
sahi. Sahi maisha yao
order,
Unaona?
si kama yetu sahi.
Maisha ya wazazi huko nyuma
Tuongelea sisi.
Let us do
ni very different from hata ukicompare prices tu ya vitu ya huko nyuma ni totally different kwenye tuko sahi.
Na hii ya sahi haifanani na ya sahi.
Right now I'm not saying people are stupid to give birth. Children are blessings and we
Broke people are stupid.
Yes, bless you.
appreciate that. But look for money first, then give birth.
Ndo wale.
Ndo hata ukikufa ama nini fanyike, let money be a priority.
Utaipata lini hiyo pesa?
Ndo uta take care of that family vizuri.
Utaipata lini pesa? Wacha nikwambie Vayo.
Okay.
Hakuna siku utakuwa huna ati familia ndio utasema utakuwa capable kutafuta pesa until uone
Hata ukiwa na familia,
Wacha nikwambie Magi, let me tell you, hata hiyo familia yenye unataka hiyo bila pesa, like unaweza count siku zenye mnafurahia kwa hiyo nyumba.
jukumu ndio utakuwa na bidii mama.
there's no
There's no happiness, there's no peace, 'cause kila kitu ni pesa right now, by the way.
utalala kila siku kwa stress.
Okay. Unaona aje? Everything is money, si ndio? But hawajasema hiyo pesa upate in your 20s.
Exactly. No, but if you have to get it, but
Si ndio? So if no, listen, if everything is money, I can get my money 30, at
I support you.
remember, ngoja acha nikwambie.
40s, si ndio? What matters the most, it is the progress.
Wait, let me tell you this.
It is the step I'm making it day
No.
Exactly, thank you, Jesu.
in, day out.
Thank you. The steps are very good, si ndio?
Exactly.
Lakini kwenye tumefika dunia sahi, people are really dying wakiwa wadogo sana. Causes ni mingi sana.
Because of one being, one being, one
Unapata hadi mtu mwenye ako 20s
One being, one being.
being, the pressure of getting rich at your 20s.
vitu ni mingi, I can't even, the pressure. But imagine, okay, let me tell you, uko pale nyumbani, let's say wewe ni third born,
Why? You
Okay.
then uko na brothers wawili pale nyuma wenye wamekufuata and they have that money. Lakini wewe juu sasa you don't have the pressure, you just have to be there. Sasa wewe unachukuliwa je kama una maana
That is no,
Hauta make it.
gani basi kwa familia?
enyewe, si ndio? Enyewe that is a different case. That is a different case because hata like utajiona kwamba, si ndio?
Yeah.
But
Jamani.
Vile utajifeel
Eh.
a good man, a good person should take that one as a stepping stone. Aseme
kabisa.
No, look for that money while young.
hata mi I had to do something. Si ndio?
I have to do something.
No, look for that
Sasa ndio kwa maana
Si ndio?
money while
anasema
Si ndio?
young.
for that
Kuna mimi I support that pressure, but then kuna watu wengine watawahi jituma kama kuna pressure, by the way.
At 40, listen, sikia nikwambie, at 40 is not that I'm that old. I'm that old.
No, look for money while young.
Yeah, okay, according to you, being young ni gani, si ndio?
Acha Being young and
Sasa ndio hiyo tunataka
How old
reasonable above age,
young.
is being young?
you are out of
Because wacha
Above?
school.
nikwambie
Above?
You are out of school, umeacha kutegemea wazazi.
Bayo.
Tafuta pesa.
That's why nakwambia aje, that's why nakwambia the way like unapata pesa yako at your 20s, ndio, is different from mine. Mi naweza sema acha nitembee polepole hata 40s, so long as in my life
But unatembea polepole lakini you are making something.
40 na life expectancy.
so long as in my lifetime waseme there was a man
Bayo.
Okay, well, let me say,
mwenye alifanya hivi na hivi na
Wacha
umesema you are ngoja
hivi na akafanya hivi, sio?
nikwambie Bayo, Bayo,
kidogo, wacha nijibu Chesum.
Done.
Umesema kidogo kidogo, lakini at least you are making something. You are totally different na yule mwenye amekaa sababu mimi hakuna kazi, hakuna kitu, I'm waiting to make it at 40.
Not
But I can make something.
Very different. I'm talking about making money.
I can
wacha nikwambie
Unaona?
make those money.
Bayo, sometimes hiyo unasema making money 20, sometimes it fails.
Listen, listen.
Unakuta unasonga unasonga unajikuta umepata pesa na 40s. So it means you cannot survive because ati
Okay, this is what I'm trying to say. Sijasema at your 20s, make billions, make, but at least jitume.
Make progress. Make progress.
Have
na hiyo
Are you
something that is
yako,
aware that?
yours, okay?
Yes.
Hata kama ni 50 bob unapata in a day, but ni yangu, sijaomba mtu.
That is it. Are you aware that I can?
At least I can survive with this 50 of mine. Very different kwa wewe in your 25 or 27, lakini uko nyumbani, mzazi anakununulia credit, mzazi anakuvalisha, mzazi kila kitu. Very different. I'm just trying to say in your 20s, try do something. Hata kama inakupea 30 bob in a day, do something.
lakini ni yako.
Hiyo ni yako.
There you go. That is it. But now the richness is what we're talking about.
Yeah.
That to become rich.
the richness, exactly, to become rich.
Having 30 bob, sindio? Is not, I can still be poor. In fact, I can make money monthly, but I can still be poor.
Exactly.
Exactly.
You're not poor, bro.
Sindio? But now, in fact, yeah, I'm broke. I'm broke and dusted, right? So, but now the question is becoming rich. Becoming like that wealthy.
This pressure unaona?
Yeah, in fact, let us stick now on that topic.
Exactly, hiyo exactly,
Lakini mtu akiwa kwa
Becoming rich.
ongelea hiyo exactly.
20s haja focus sana kuwa rich. So nataka tu ni stability.
Exactly.
Okay.
Kwanza hujaona hata wale employers wenye like ameemploy Gen Z, lakini akimuuliza unataka mshahara pesa ngapi, atakwambia tu 20K. Sababu hii 20K ndio inaweza mlipia rent, nifanye nini?
Naweza mbuyia data.
Imlishe. Kwenye tumefika sasa, we just want to survive. If that money come our way, we don't hesitate.
Even at 40s, eh? At 50s, uko,
So,
We don't hesitate. Like you have to, but the pressure must be there.
then you have my point.
Yeah, the pressure must be there.
It must begin.
We have those pressures which are necessary and unnecessary pressures.
unnecessary.
For example, niko na dem, nasikia?
Exactly.
Then all of a sudden anaanza kutumia dangerous words, anaanza kuniuliza vitu expensive. In fact, hata kama si expensive, but frequently anauliza, anataka nywele,
Kwanza wasichana wa saizi Chesu.
No, just get a no.
anataka this, anataka this. Reason, ona, no, sijamaliza,
Get a girl you can take care of. Acha blame game.
Ona, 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 ona.
sijamaliza, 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 sijamaliza,
Acha blame game. Get a girl you can take care of.
Sawa basi, maliza.
sijamaliza. Give me time, give me time.
Maliza.
Maliza.
And then all of a sudden anasema Mbona wewe upati na Zuri anafanya nini ndio apate hiyo pesa? What are you telling me?
Then yeye si class yako, si wachane na yeye.
What are you telling me?
Si wachane
What are you telling me?
Sasa mbona
na yeye.
You are giving me the pressure. Unaniambia unalala. Mwenzako ndio.
Kuna what exactly?
So alafu maybe
Ona that statement, ngoja nikwambie, that statement for some imework for them. Kuna watu waliambiwa mbona utoshani na nani, na akasema kai, mimi ndo nimeambiwa hivyo, I must work hard kufanya nini?
Akachange mind.
By doing the right thing, si ndio?
Kufikia nani? By doing the na walifanya nini?
I assume
Walifikia huyo mtu. Kuna watu wengine sijui mbona wewe uambiwe, mbona unifanyi na no, si uachane na mimi basi.
Unaanza kukasirika.
Unajua at my point najua kwamba sikia kwanza kiasi kiasi kwanza, at my point najua kwamba I can be making something but not that, si ndio?
Wacha nikwambie in short vile anasema.
Haitoshi, ndio? Ukiniambia ukinirefer kwa nani best yangu, si ndio? Naenda pale like aniambia anafanya, si ndio?
Wacha nikwambie.
Maybe anafanya wash wash, si ndio? The illegal business, si ndio?
Wacha nikwambie inamaanisha.
Kiasi the illegal business, alafu all of a sudden maybe niingie that business, si ndio? In the long run I get crushed. Who will benefit?
You'll benefit, by the way, na hata sisi wote tuta benefit.
Na mimi nani ata benefit?
Kwanza nilishasema any job that gives you money na wewe uko sawa nayo, do it. There's no clean money, by the way.
Haya. So inamaanisha, wacha
There's no clean money.
No, that is good.
nikwambie
If you're wait,
That is good.
Chesu, Vayo anamaanisha.
I'm saying this and I'm saying this. Ngoja na ishoro hii lazima nikurudilie.
Kiasi kiasi.
There's no clean money. Make money if you have to make that money. Yeah, there's no clean money.
Perfect. That is good.
Get it, then clean it
I
So that's true,
basi.
agree on that.
that's true.
Eh.
I agree on that.
So if your girlfriend push you to wash wash, do that wash wash if it's there.
No, unajua.
Kweli, it's true, yes, but wacha nikwambie Vayo.
Ama basi tafuta dem mwenye ni class yako.
So nani Chesu, msikizeni. Sikizeni hapa.
Ishasumbua, ishasumbua.
Sikizeni hapa. So inamaanisha Vayo anasema akipatana kwa mfano na jamaa mwenye hana pesa, inamaanisha kwamba that man is broke and it is not easy afanye nini apate ile pesa due to hiyo kupush push push ndio ufanye business yenye inataka yani anataka ndio ye mwenyewe gain money gain hiyo pesa yenye wewe utakuwa unasweatia. So what if umempush lakini bado haoni, what will you do?
Ladies, it's high time mwache kudepend kwa pesa ya wanaume.
Sasa si ndio
Hebu ambie, hebu ambie,
The
ninakuuliza.
hebu ambie.
same way that man can make that money, go make that money.
Sasa si ndio nakuuliza kwa mfano,
Ladies, tunauawa hapa nje sababu ya kutaka pesa yao watu. Let's make that money ourselves.
wacha nikwambie mama, hautasema
Ladies pia wanaweza fanya wash wash.
Na wanafanya
hivyo,
Ladies pia wanaweza fanya wash wash na wapate pesa.
wako, lakini ndio wako, lakini hakukosi wale
Ah.
This is what I'm trying to say.
mmoja wawili, kuna wale mmoja wawili obvious.
Look for money. Usingoje eti mimi nitaoleka kwa mtu rich. There's no one rich. There's no one rich who will marry a lady mwenye ana pesa.
Never hiyo nayo nikudanganya nayo, hiyo I surrender ni ukweli.
Kwenye tunaelekea, there's no one rich mwenye atamarry mwenye ana pesa.
Okay.
True.
So make your money. Vitu zingine zikuje baadaye. I'm rich, I'm stable. I can now give birth. I can now get married. I can now do this, but I have money.
But when, what if 20
nani?
Haijalishi ni when. And no, mimi I can't get married when poor.
zinaisha na wewe mwenyewe that is, do you think a man can marry a 30, mtu wa 30 years very few,
Never. People marry even watu wa 50.
Okay.
very few.
This is the case, eh?
Si wanaume wote wanataka ladies who can give birth.
Let me take the stage. Please.
Kuna watu wanataka wife. Kuna watu wanataka mothers. Yeah, kuna watu wanataka wife and a mother.
That is it.
Those are three
So
That is it.
different men.
Chesum inamaanisha when 20s utachukua lady of that is because you need a
No.
Kuna ujaona?
wife wa tena.
That discussion.
Ujaiona mtu mwenye ameoa dem mwenye ako 30 years lakini ako 20s?
Sugar mama na sugar daddy, sugar mama.
They are wengi tena sana.
Okay. This is the case, eh? This is the case. Naona hapa mambo imechemuka na kila mtu ako na his or her own opinion, si ndio? I want to give each and every one of you 30 seconds uambie ule msee.
No, ngoja before.
Sikia nikwambie, sikia tu hiyo kitu tunasema utasema tu saizi. Unaona? 30 to 40 seconds. Unasikia? Uambie ule msee ako pale nje in his or her 20s. Unasikia? Ama ule mwenye like ako beyond something concerning this the topic of today. Naanza na this side. Talk to them. Wanakuona. Talk to them.
Hapo hivyo kwa kuwa successful. Pressure ni poa. Lakini venye pia unasema ati niko na sijui msichana ananiuliza kitu fulani.
So unasema
Understanding woman hata kuuliza kitu anajua uwezo wako.
We are never understand anymore.
Sema you are never not we.
that is it.
We, me and 99 others.
Sema you. Hakuna not peke yako.
Ha, anaonekana others wamekataa hayo maneno.
So unajua we unajua potential yake. Si ati hujui potential yake.
Ngoja ni interrupt huyu before unifikie kidogo tu 2 minutes. We've seen ladies wenye ni understanding, we tunakuwa na wewe at your lowest, tunafika huko juu na tunaachwa.
That is a different case, eh?
We are never understanding anymore.
That is a different case. That is a different case, and it depends with The kind of men you are dating outside there.
Kama
That's a different case. So, Naishorwa,
Yes.
back to you.
Kwa mimi nitasema, ladies, just do whatever you can to get your money. Don't depend on a man. Because when you say that you'll depend on a man, anything can happen on your way. So tafuta pesa yako. By the time unapatana na ule jamaa mwenye utapatana na yeye, you are stable. Hata ukimpata hana pesa, at least you have your money.
Exactly. Perfect. Linda, back to you.
Mi nasema we fanya chenye unaweza fanya, bora upate pesa juu. Ukienda tu kuinje pesa ndio inaongea, si kitu ingine.
Sisemi kitu.
Ladies, now not even ladies, everyone hapo nje. Look for money at your 20s. Utapata hiyo pesa at your 40s, ugonjwa sukari ingie, huwezi tumia sijui nini.
Macho haioni.
Yet you have that money to buy everything that you want. Na saa hizo ndo ukuli sijui nini, ukuli nini, unakula chakula haina chumvi, haina sukari, haina mafuta.
Labda kwa hizo sahi.
Unakaa sasa pesa yako inakutesa. Look for that money at your 20s when you are healthy, you can eat everything. You enjoy that money. The next thing, there's no clean money. Get that money venye tu utaipata, clean it. The third thing, money is the priority. Money is the priority.
Njake ndio inaboa.
Pesa, pesa.
That is it.
Pesa ni kila kitu. Mtu asikwambie chio, let's just get married, I have money for all of us.
Never.
There's no one who have your money. Get your own money. And then the third thing, pressure za social media zisikushtue by the way.
There you go.
Eti umeona mtu wa 17 years ako na gari ingine big machine. Kuna watu wako na generational wealth, alafu kuna mimi na wewe.
Mwenye tunahangaika hapa na jua.
Pressure is good.
Utakuwa funzo.
Pressure is good. Lakini by the time umefika your 20s, you are big enough to make your own decisions. Take what is right for you. What is not right for you, achana nayo. After all, money is everything.
Exactly. Sasa mimi huyu amesema kitu ya muhimu sana. Money is everything. Unaona? Alafu hakuna like there is no like hakuna pesa chafu. Dirty money. Kama ni chafu unaosha. Sawa sawa. But pia angalia the ways, because amesema kuna generational wealth. Unaweza ingia hiyo scam nini na ukuwe funzo kwa wengine. So please take care. But yeah, utakuwa example.
Be example.
But now I want to talk to men outside there.
Yeah.
Unasikia? At your 20s kama like hauna anything, like unapiga tu hustle yako ya mjengo, wewe tu piga hustle yako na uamini kwamba siku moja itajipa, si ndio?
Jisukume. Jisukume. Hakuna siku itajipa kama hujajisukuma.
Jisukume, si ndio?
Lazima ujisukume
As long as you are making that progress, each day counts. Just do the same every day, siku moja itajipa.
Yako ni
Sawa sawa.
kabisa.
yako.
Na uwe mvumilivu.
Remember, Bill Gates aliachieve his success at early 20s. Nasikia? Na waleo, si ndio? This man wa Facebook, Mark Zuckerberg, si ndio?
Zuckerberg.
Alikuwa at 19 amekuwa billionaire.
Kwanza sio Facebook, ni wa Meta.
Unasikia? At the same, this is a billionaire wa US, anaitwa nani? The recent billionaire Elon Musk ameachieve at 54, si ndio? And that is well. So run your own race.
Hata wewe unaweza achieve at 18.
Hata mimi Chesu naweza achieve nikiwa next year, nikiwa some at my mid 20s.
Amen.
Unasikia?
Ukijituma.
So just run your own race, achana na pressure mingi, pressure ya social media isikusumbue, pressure ya wanawake isikusumbue. Kama huna pesa, wachana wasichana.
Hey, get your class.
Wachana wasichana. Don't get your class.
Just get your class.
Na you ladies,
These people, they don't have classes.
mjitegemee bwana pia.
They don't have ladies,
Si mnategemea wanaume.
Ai, sitaki kuongelea hiyo time imeenda jamani.
ladies have no class. Today they have class, wakikuja juu kidogo they change class.
Exactly. They change class.
So just raise your standards, ikifika hapo juu mpatane huko juu mpotee pamoja.
Hiyo tu ni lazima.
Msukumane huko mbele.
Sawa sawa. Until next time, same place, same time, stay tuned.
Thank you so much.
This is the Unmasked Podcast.